Tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Yes. Mpe. Kalamu ya waandishi imeifanya nini kuwa uongo?
Maneno ya Mungu.
Gani?
Torati, ya, correct.
Torati. Wewe unaamini? Je, wewe unaamini Mungu alimuona Musa uso kwa uso ama hakumuona?
Biblia inasema alimuona uso kwa uso. So I believe that.
Alimuona. Na wewe unaamini?
Kama imeandikwa, imeandikwa.
Kama imeandikwa imeandikwa.
Correct.
Haya, mpe huyo 31, 33 Kutoka 11. Nikusapoti.
Kutoka
Nataka unipe tu maelezo alafu niache hapo. Kutoka 33:11.
33:11.
Ndio.
33:11 inasema hivi mwalimu, naye Bwana akasema na Musa
Ndio. Ehe. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, asemavyo.
uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Mpe, hebu tufafanulie hilo. Manake nini?
Oh, yenye nasema si one on one ama
Walionana one on one ama hawakuonana?
one on one walionana.
Ongea, mbona sasa hivi mic imekuwa kidogo baridi.
Walionana one on one.
Kwa hivyo Musa alisema na Mungu one on one, face to face, kama vile mimi nasema, tunasema kwa TV, kwa simu, tunasema kwa TV, face kwa face, kwa sababu ni live, face for tit for tat.
Na wewe face to face. Zai face to face. Eh.
Nipe ni mpe huyo aya 20, soma mwenyewe. Mpe asome mwenyewe hapo hapo, mpe asome mwenyewe, alafu atupe tafsiri.
Okay. Singa amekuwa akisoma.
Haya, mpe akusomee. Unanikwepa hapo, unanichomoka, mimi unichomoki.
33:20 inasema nini?
Inasemaje? Ehe, ndio.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Ehe, maana hawezi. Mpe. Nani anaambiwa huwezi kuniona uso wangu?
Musa
Anaambia maana mwanadamu hawezi kuniona, akafanyaje?
kaishi.
Na pale juu
Nasema alimuona uso kwa uso.
gani ya kweli?
Kwani Musa ako hai? Yote ni ukweli.
Kwa hivyo moja ilikuwa Musa akiwa hai na ingine Musa amekufa.
Eh? Zi. The Bible says that. And when the Bible says that, it is unquestionable. All right?
No, we are not questioning.
Yeah, no, yeah.
Did God spoke to Moses face to face, yes or no?
No, according to the Bible, yes.
Yes. Another verse say you can't see my face because no man can see me and na Musa huko amefanyaje?
And live. Ameishi.
Na hapa anamwambia hawezi fanyaje?
Hawezi ishi.
Gani ya kweli?
Zote.
Yote.
Yeah, sa imeandikwa.
Mpe haya, mpe huyo. 14:15 kitabu cha Mithali. Leo acha nikusalimie, ndio nimekubipu vile mmebipu ya Jesus Ministry. Leo nakubipu tu Gen Z. Kesho 15 Mithali 14, 15 na 15, mpumbavu.
Mithali ngapi mwalimu? 14:15.
Inasemaje?
14:15 inasema, mjinga mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Mithali, ehe. Mjinga, mjinga. Bali ehe. Mpe. Nimekusalimia.
Rada.
Rada hujashika?
So saa unajaribu kusema ati sasa juu Biblia imesema hivyo ati mjinga.
Sina jaribu kusema.
Yeah, no, you are trying to say that because the Bible has said, the Bible is not trying to say, it has said. But you are insinuating that because the Bible has said, with sarcasm, unatumia kusema mimi ni mjinga. Ndio? That's what you are saying in a litmus paper.
Mimi?
Hivyo ndio vile unasema.
Boss. Sasa wewe unaniwekea. Kwani ni mimi?
No, sikukelei.
Kuna kitu nimeongeza hapa?
No, unaona
Okay. To be fair, Evans.
Biblia ni direct. All right?
Direct, Inasema mjinga uamini?
Yes, correct. Now, because it is direct, kila neno.
Mjinga uamini kila neno.
Correct.
Lakini mtu akiwa na akili anafanyaje?
Unachunguza.
Sasa wewe uko wapi?
Ndio maana nimekuambia context. Kwa sababu mjinga huamini kila neno. Huwezi kutaja ni neno moja alafu unasema ni hivyo ni hivyo.
Mimi sijasema hivyo.
We say mimi nimekuambia, now listen, I've told you I like reading it in context because I cannot just pick a verse and agree with it.
Mimi
The same way the Bible is saying a fool takes a word and agree with it. Every word and agree. But for me, I don't take every word. I read the context.
Okay.
The same thing I'm telling you. When you are arguing or when you are conversing or when you are talking about the Quran or the Bible or any other book, it is not good to take a word or a text in a verse and then say that is the truth. That is the common truth. The Bible says that is foolishness. All right?
That's why I'm saying ukisoma Galatians 2:5 and then useme hiyo ni ukweli. Then mwingine akuja aseme Galatians 2:4 aseme hiyo ni ukweli. Nyinyi wote mnaweza kuwa mko right ama mnaweza kuwa mko wrong. The best thing is to read the whole thing, the whole book of Galatians.
Sasa why should you read the whole thing when the verse is clearly every word that every scripture that is inspired, it is good for the teachings, it's good and for the correction.
Yes. For the teaching and correction. Correct.
So kila neno ambalo limetiwa pumzi ya Mungu linafaa kwa nini?
Inafaa kufunza, inafaa kuongoza, inafaa kufanya mambo yote.
Umeshawahi kumwambia Muislamu asome aya kisha akaikataa? Ama anaiamini yote?
Sijawahi ambia mtu asome haya.
Sasa wewe tafuta Muislamu yote, sio hapa, enda Kisumu, anza kuwa content creator. Enda from Mombasa, Mumias, Kisumu, Kakamega, whenever you can go. Garissa, Wajir, waulize Waislamu. Ask them each and every verse, waulize kama wanaamini. They will tell you yes, zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. We believe it 100.
The same thing.
Hatuna maana ya kusema context sijui nini wakati tunajua imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
I'm also agreeing with
Why should we go into context like wakati tunajua ni maneno yametoka kwa nani?
kwa Mungu.
Lakini juzi uliniambia hii ni concoction, kwa hivyo lazima uangalie the context ili usiingie nini?
Usiende msituni.
Usiende msituni.
Correct.
Kitu ambacho kinakupeleka msituni mpaka uchunguze, kuna kheri hapo.
No, lazima uchunguze.
Lazima uchunguze.
The Bible says there is a way that seems right to man, but it leads to destruction.
Hebu nikuulize saa hii ndugu yangu, na usinifiche. Wewe ni mfanyabiashara?
Yeah. Hapo umegonga ndipo.
Upo, eh? Mtu akikuletea pesa unaaminingi moja kwa moja ama unaangalianga kama ni original?
Naangalia ni original.
Kwa sababu unaweza pewa, lakini ukienda kwa banki kutoa pesa, can you confirm?
Fake. They confirm themselves.
Unaweza kutoa pesa kwa banki wewe ukaconfirm, ama uko sure ni pesa legit kwa sababu imetoka wapi?
And siwezi kutoa. It's a legit. Bank.
Kwa hivyo kile kinachochunguzwa kina nini?
Kinashauka. Lakini
Lakini ya biashara lazima uwe nini?
lazima uchunguze.
Lazima uchunguze.
Now there's a reason for that.
Sasa hiyo ni mfano mzuri, ni mfano mzuri
No, si ni mfano mzuri, correct. Why? Now, why are you sure that the money is good? Because kwa bank imeangaliwa.
ndio.
You are sure that in the bank it imeangaliwa vizuri.
Ehe. Lakini ile ambayo sio ya bank lazima uwe na nini?
Lazima uangalie. The same same thing.
Sijui unanielewa?
Nakupata. The same same thing. Wewe, clear.
Sasa hii ndio Qur'ani. Qur'ani ukisoma haina shaka because it has already been verified. It has been confirmed from the bank, from the source, from la ilaha. Tukisoma hatuna doubt.
Now, what have you written right? Umesoma nini saizi kwa Timothy?
Eh?
Kwa Timothy saizi umesoma, umesema it has been written that every scripture is inspired from God.
That is inspired.
It is good for correction.
Lakini wewe no, lakini wewe you are doubting because the Bible is not inspired.
Okay? No. What is scripture?
You are doubting, you need to go for the context.
What is a scripture?
You need to verify. You need to confirm.
Yeah, correct.
What are you confirming?
Kwa sababu
Na ni maneno yametoka kwa Mungu.
because kwa mfano Torati.
Ukiweka tu because umeshaharibu.
No, hata nikuulize.
Ungesema in fact, lakini ukisema because,
Torati, yeah, in fact, all right, in fact, Torati ni kitabu ya Moses, correct?
ah, kweli njoo mapema.
Now that.